Na mpenzi mtazamaji, kusalia na masuala ya mtihani wa kitaifa wa mwaka huu ni kwamba mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Nzoia kaunti ya Bungoma ameirai serikali kuu kuweka usalama wa watahiniwa wa gredi ya 6 na wale wa darasa la 8 wakati wanapojiandaa kuanza mtihani wao wa kitaifa wiki ijayo. Katika mahojiano baada ya sherehe za kutoa maombi kwa wanafunzi wa shule ya msingi ya Nzoia, Lydia Namisi amesikitikia visa vya ukosefu wa usalama kaunti ya Baringo vinavyowaacha wanafunzi na watahiniwa kwa ujumla na hofu.
Natarajia watoto wetu kufanya vizuri sana na kuwa washindi. Wanafunzi wa grade 6 vile vile tumewapitishia katika mazoezi mengi, na hao nao wamejisatiti, najua watafanya vizuri sana mtihani wao ambao utakuja wa KPSEA. Nataka kushukuru kwa sababu hatutakuwa na changamoto lolote, kwa sababu watoto wetu wamekuwa wote sawa na wamejitayarisha kwa mtihani huo. Nataka tu kuwasihi, jana nilipoona katika runinga wanafunzi wamelala chini sakafuni kwa sababu ya hali ya usalama, ningeomba ya kwamba serikali ishughulikie jambo hilo. Mtoto akiwa na wasiwasi hatafanya mtoto mtihani vizuri, hasa wanafunzi wa darasa la 8 ambao wanafunga mfumo wa 8-4-4. Wasiposaidiwa wafanye mtihani huo, inamaanisha hawatakuwa tena na mtihani mwingine. Sasa naomba ya kwamba ikiwa hali ya usalama haiwezekani upande huo, watoto hao wanaweza kuhamishwa wakaweka katika shule ambazo ziko katika hali nzuri, usalama uko shwari, ili watoto wetu hao waweze kufanyia mitihani upande huo, kuliko wakati wanapofanya mtihani wapatwe na changamoto kama lile ambalo tuliona hivi majuzi. Ningeomba ya kwamba wazazi wawe waangalifu sana, hasa wakati huu wa Krismasi. Hata kama ni kwenda ugenini, afadhali wazazi ambatana na watoto wenu. Na wakati wanapomaliza ugeni, rejea na watoto nyumbani, macho yenu iwe kwa watoto, kwa sababu hali ya sasa ya watoto wetu na vile wanavyokuwa, wana vitu vingi sana vya kufanya wakiwachwa peke yao. Ningeomba ya kwamba wazazi mchukue jukumu la kuwatunza na kuwalinda.
Haya yakijiri, mpenzi mtazamaji, ni kwamba Rais William Ruto amewatakia kila laheri wanafunzi wote wanaofanya mtihani wao wa kitaifa mwaka huu kuanzia Jumatatu Oktoba 30, akiwa katika hafla ya uzinduzi wa magari yatakayosaidia katika shughuli za elimu kaunti zote 47. Rais Ruto aliwataka wanafunzi hao kuzingatia maadili mema wanapofanya mtihani wao, huku akiwahakikishia usalama wao. Jumla ya wanafunzi milioni 1.4 wanatarajiwa kufanya mtihani wa KCPE mwaka huu wa 2023, angalau milioni 1 KCSE na KPSEA wakiwa basi ni milioni 1.2. Idadi nzima ya watahiniwa mwaka huu ikiwa ni zaidi ya milioni 3.5.
My very best wishes to all our children with the exams from Monday. Kwa watoto wetu wote wa taifa letu la Kenya ambao wataingia katika mtihani wetu Jumatatu, na watakia heri, na watakia baraka, utulivu, muweze kufanya mitihani yenu kwa njia na taratibu sawa sawa, na sisi wote kama serikali tutahakikisha kwamba mitihani hiyo inaendesha kwa njia inayofaa na kila mwanafunzi na mtoto wa taifa letu la Kenya atapata nafasi yake ya kufanya mtihani, ndio tuweze kuwapitisha waweze kusonga katika kiwango inayofuata.